Sana, asante sana Mr. Speaker. I think hata mimi pia
Nyuma, tusonge nyuma kidogo.
sitaongea sana. Oh, I think saa hii nimekaa sana kaa sijaongea kwa media. Like kama wiki 2 sijaongea, nilikuwa nasikia tu. Na ndugu yangu Nuru Okanga ameongea Mr. Speaker, nikiwa hapa ambapo yenye vitu aliongea jana, kama angekuwa amefika class 3 term 2 angeongea vitu kama hizo jana, lakini maybe sio kupenda kwake aongee vitu kama hizo. Juu unaweza ongea vitu zingine, unaweza ongea vitu zingine hata saa zingine ukiwekea clip zako uambie Nuru Okanga, chukua bibi yako na mtoto wako ufinyewe sasa, ambie wewe sasa watch, I watch vitu zake na akuwa anaongea akiwa na bibi yake na watoto wake, asikie vitu venye anaongea, ama in future akiwa mzee kabisa aletewe na mtoto wake ati dadi, babu juu huko sisi wote tutafika babu, tunakuwa wazee, si ndio? Unaletewa ati babu, huyu ni wewe. Unapata mtoto wake anachukua, mtoto mdogo tu anachukua tu bana kupiga nayo kichwa, anasema ukiongea hii kitu ulikuwa unafikiria nini? Mimi nilistuka venye ndugu yangu aliongea, but ni pole, hiyo ni yake, imetoka kwa mdomo yake. Usiku weka na suti yako, sitaki.
Yawa.
Na Nuru, tafadhali suti nimekupea 24 hours, niletee
Arudishe. Arejeshe. Unipe.
na pesa nirudishe.
10%.
Hivi bwana, I think vitu zinafanyika venye hiyo ni kama mimi tu. I think sio Oria alifanya, ni Oria, sio wengi, ni mtu mmoja. Ambia serikali, ole Oria mwenye alitumia bendera yetu ya Kenya vibaya achukulie hatua, sio wa Oria warudi Somali. Kuna Wajaluo wengi ni Oria, hata kuna Waluhya wengi sahihi ni Oria.
Yawa.
Ukweli iko bwana, iko. Tunakuja kupima hapa. So kabla uongee kitu kwa mdomo wako, abu fikiria unaongea nini? Baba ya mtu ndio najua mama ya mtu ndio najua baba ya mtoto. Sasa zingine pia unapiga mdomo na wewe ni Oria. Hata kuna furana. So kama unaongea kitu hapo, mimi nanipea unga ambayo Nuru Okanga hajaifanya advert yoyote, hajaifanya.
Yawa.
Na mimi namuita kama ndugu yangu. Usikufa njaa. Anapiga mdomo. Sasa hawezi enda ODM, hawezi enda UDA, hawezi enda DCP, ako tu. Ametusi huyu, ametusi huyu, ako on hang. Mimi hapa saa nyingine kama unaongea kitu baadaye, fikiria. Unaongea nini? Mtu amekushinda times 100. Siku nyingine utafanya mtu akwambie kitu aweze kuambia wewe. Kama unaongea kitu, kuna mtu anajua wewe mpaka chini ya kitanda. So ukiongea mambo ya vitu fikiria. Mlipea pesa, mlifanya nayo nini? Unakuja kulelea Oria. Unaona alikusaidia kula pesa.
Yawa.
Unaona Oria Raila Ward. Ndugu yangu nitafika ile kuambia free. Nuru Okanga ni ndugu yangu na tena nampenda sana, lakini anaropoka tu. Ajui kile anaongea. Baba anachukua mambo ati ajui anaongea nini? Atijui sijui nikienda sijui Suluhu nitalamba kitu yake. Mimi sasa hizo nini mbona nakuja kuongea kwa media? Sasa ati sasa huyo umechukua sasa umeweka kwa TV kubwa, umewekewa wote vitu zako. Alikuwa anaenda kitambo Mr. Speaker, nampenda baba yake, kama nampiga nampenda tu. Alikuwa anaenda na ndege nyumbani from airport mpaka Kisumu na ndege. Sasa hii Nuru Okanga anaenda pikipiki no. Mpaka wewe Mr. Speaker.
Tena anarudi Mr. Speaker, na yeye ni makanga. Sio tunaongea uongo Mr. Speaker, hivi anaenda na walikuwa wawili. Sasa ako na taratibu yake. Breki ya kwanza, oh, Kangemi. Oh, to papa, oh, anasimamisha Kangemi. Oh, Nuru Okanga, unafika wapi? Elias. Songa mbele. Alibeba hivyo mpaka wapi? Urera Ward. From ndege mpaka pikipiki. Mbona unakuja kutusi mtu wewe? Bwana kufanya advert sio kitu rahisi ndugu yangu. Mimi nilikupea kama ndugu yangu. Lakini kama umenionyesha madharau kwa kazi yangu, Mungu akusamehe na Mungu akuweke mzuri. Usiwahi kosa nuru.
Palipema peponi.
Mungu akupee. Lakini Oria, nitaongea na yeye, na kama hatasikia ni mtu mkubwa. Nitapiga hata niingie kwa siasa, Mr. Speaker.